Hiyo yap maana yake si nakupa maelekezo kwamba maelekezo yafuate na uweze kuendelea.
Kwa hiyo kumbe ni mwongozo.
Ni mwongozo tu.
Aha, sawa. Unaufahamu ugonjwa wa macho mekundu ama red eyes?
Ndio.
Ukoje?
Ni kama huu ambao mimi kidogo wakati mwingine unakuwepo.
Kidogo.
Kidogo yani macho yanakuwa huenda akawa yana alama.
Huo ni kwako huo ni ugonjwa ama ni asili yako macho yako kwa hivyo?
Mimi macho yangu siku zote waga yanakuwa mekundu na yanalegea. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Maana kwenye hili lazima tuulizane. Usije ukachanganya ugonjwa na asili ya macho yako.
Macho na asili ya macho. Red eyes nadhani ni ile hali ambayo unakuta jicho lina alama nyekundu kama umepiga kama mdudu kama limeathirika fulani hivi na jambo.
Aha.
Yes.
Sawa, Wizara ya Afya imewaasa wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa macho mekundu ama red eyes, maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya goroli ya jicho yajulikanayo kitaalamu kama viral keratoconjunctivitis
Sirudie tena kusema hilo neno.
ambayo imeibuka nchini hivi karibuni. Sasa hayo yamesemwa hii leo na mkurugenzi wa huduma za tiba Wizara ya Afya Profesa Pascal Ruggajo kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu wakati akitoa taarifa ya uchunguzi wa awali ya ugonjwa huo ambao umeripotiwa kuathiri watu wengi hapa nchini.
Ndugu wananchi, kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu, naomba nitoe taarifa ya kuenea kwa ugonjwa wa maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya jicho conjunctiva, au kwa kitaalamu inaitwa viral conjunctivitis. Mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, wizara ilipata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa macho kuwa mekundu. Taarifa hii ilitokea hasa katika mkoa wa Dar es Salaam na wagonjwa wachache walioweza kuhojiwa waliweza kutaarifu kuhusu macho kuwa mekundu. Ndugu wananchi, kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu, naomba nitoe taarifa ya kuenea kwa ugonjwa wa maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya jicho conjunctiva, au kwa kitaalamu inaitwa viral conjunctivitis. Mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, wizara ilipata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa macho kuwa mekundu. Taarifa hii ilitokea hasa katika mkoa wa Dar es Salaam na wagonjwa wachache walioweza kuhojiwa waliweza kutaarifu kuhusu macho kuwa mekundu, macho kuwasha, machozi kupita kiasi, maumivu ya macho, kichwa, mafua na kuvimba kope. Lakini pia macho yalibadilika na kuwa mekundu na kuogopa mwanga. Wizara imefanya tathmini ya taarifa kutoka katika mikoa mbalimbali na kwa sasa tunaripoti kutoka mikoa minne ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Dodoma. Ni kweli kwamba kumekuwa na ongezeko la visa vya macho mekundu. Kwa ni wazi kwamba kuna ongezeko la visa vya macho mekundu ambalo kwa lugha za mtaani labda niseme wanasema red eyes au Nairobi eyes, lakini kwa jina la kitaalamu inaitwa viral keratoconjunctivitis. Wizara imeona itoe taarifa ya uchunguzi ambayo kwa uchunguzi wa awali imeonyesha kwamba huu ni ugonjwa wa goroli au tuseme ngozi ya juu ambayo inafunika goroli la jicho ambao kwa kitaalamu kama nilivyosema inaitwa viral conjunctivitis. Haya ni maambukizi ambayo husambaa kwa kasi. Kiukweli ni maambukizi ya virus, na maambukizi ya virus huwa hayana tiba mahususi, ila yanapona yenyewe baada ya wiki 2 mpaka 6 kutegemea na mgonjwa kwa mgonjwa. Lakini tuna wajibu wa kuelimishana kuhusu dalili na njia za maambukizi ili kuweza kupunguza idadi ya visa na kukata mnyororo wa maambukizi.
Umesikia kwamba ugonjwa huu unapona wenyewe?
Unapona wenyewe.
Ehe, kitokea hiyo hali imekupata, usihangaike sana kutafuta sijui dawa kwenda hospitali.